Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati tumekutana na zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na madada Zuchu, mpenzi wa Mondi. Zuchu Zuchule, kwenye page yake ya Instagram. Sasa hivi naona anazidi kuonyesha ameshachachuka kweli kweli, amekuwa ni wa moto, hakamatiki, kanakata kiuno watoto mpaka anasema kama yes. Ndio maana Diamond ameshachanganyikiwa na huyu mtoto. Yaani hana ujanja kwa huyu mtoto, piga wagaragaza huyu mtoto hamuachi. Unasikia kwamba simwachi ngo, simwachi. Yes, of course kanampenda kweli kweli. Kazuchu kanampenda Mondi na Mondi anakapenda. Kifupi ni kwamba wanapendana wote kwa pamoja. Sasa Zuchu bana kutoka sake wa Instagram ameweza kuposti video hapa. Video hii ikimuonyesha akiwa anasikiliza ngoma yake Utaniua, ngoma ambayo kikweli inafanya vizuri kwa sasa, japokuwa haijatoka rasmi, lakini ni ngoma ambayo iko fresh, na ukimwangalia Zuchu kwa kweli anajua kukata siku hizi ni hatari, na katoto kako vizuri sana, licha watu wanakwambia wewe ni mtoto wa Kiislamu, mbona unakaa tumbo wazi, unaacha tumbo lako wazi, sio vizuri, jistiri basi. Lakini yeye Zuchu analalamika tu kwenda kwa mpenzi wake. Mpaka sasa anakwambia hajaulizwa anataka zawadi gani kwenye msimu huu wa Wapendanao. Asa kwamba labda itakuwa ni surprise, aendelee kuvumilia, lakini mtoto anajua kukata kweli kweli, anajua kunyonga. Lakini watu pia wanasema kwamba Baba Levo ametoka kutuambia kwamba wewe ni mjamzito, lakini watu ukiangalia tumbo wanaona kama vile tumbo lako liko kawaida sana, halionyeshi dalili ya mimba. Na Baba Levo anakwambia imeshatengwa na kiasi cha pesa cha milioni 175 kwa ajili ya hiyo mimba yako. Sasa hiyo mimba mbona hatuioni? Hiyo mimba iko wapi? Baba Levo ametufunga kamba, Baba Levo ametufunga kamba. Kuna bidi tukubali hivyo, sababu mimba ukiangalia Zuchu ambaye ni mhusika mwenye mimba haonekani kama ana mimba, lakini Baba Levo anakwambia Zuchu ana mimba na muda si mrefu atazuiliwa na kuingia studio na kufanya show, atabaki tu kulea mimba yake. Tuangalie kwanza hiyo video ambayo Zuchu kaiposti, afu tuone pia aliandika nini na maoni ya watu wanasema nini baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
Utaniua nakula kwenye mkeka nami ndo nadeka, nkaja kuchekwa baby raha na heka heka. Oh, usichokipenda mimi usinifanyie, ngoma wangu usinigombanie, nipe penzi oringa kwangu upo vimba. Ona anacheka, si anajua kabisa ameteka. Kwa mwacha nanzaja sa kusepa natoa wapi kaeka nukta kanitia na kufuli kwa mimi kobani, wewe utaniua nisafirishe, wewe utaniua
Kama mtaka kuangalia hapa Zuchu akasema kwamba mpaka sasa sijaulizwa anataka nini kwa ajili ya Valentine's. Anyway, labda itakuwa ni surprise. Unijue vizuri, nikinuna mie ndo nadeka, hashtag utaniua, link ipo kwenye my bio. Njoo ukaangalie ngoma hii safi kabisa. Wakasema kwamba huyu akaja kumwambia kwamba akasema kwamba mbona sasa tumbo halipo wakati Baba Levo kashatuambia umeandaliwa milioni 175 kwa ajili ya mimba yako, mbona hilo tumbo hatulioni? Wanasema kwamba Baba Levo ni muongo kweli, katuambia wewe ni mjamzito halafu tumbo hatulioni. Wanasema kwamba dada kadada ni kazuri kweli, kadada ni kazuri kanavutia sana. Wanasema kwamba Zuchu wangu peke yangu mimi nakupenda mpaka mwisho. Wanasema kwamba ila wewe ni mzuri, kazuri kweli alafu ni kapole. Wanasema kwamba lakini Zuchu wewe mbona umejifundisha tabia mbaya, unakaa uchi sana siku hizi. Unajifundisha mambo ya kijinga, unakaa uchi sana siku hizi. Wanasema kwamba kwani wasanii mkivaa tu vizuri hamwezi kuonekana kama ni wasanii mpaka mjiachie matumbo wazi. Jamani kumbukeni pia kuna Mwenyezi Mungu amekataza mambo kama haya.
Wanasema kwamba Zuchu ameshakuwa wa moto, amecharuka kwelikweli. Nikikumbuka kipindi kile anaingia kwenye game alivyokuwa na sasa hivi, basi unaona kabadilika sehemu kubwa sana. Kipindi kile alikuwa anaingia kwenye star, kwa hiyo alikuwa hajui chochote, alikuwa anaogopa, yani alikuwa anafanya vitu kwa uoga, anaogopa kwelikweli. Unasema kwamba mpaka sasa Zuchu anaongoza, kashawashika mashoga zake wote, hakuna kufikia, aliosoma nao wote wanatamani angekuwa kama yeye, lakini ndio hivyo sasa kawaacha. Yes, yeye ni msanii afu wenyewe wanakuta wana kazi zao zingine ambazo si hazihusiki na mambo ya sanaa. Kwa hiyo Zuchu yeye ni msanii, anaenjoy na usanii wake. Wanasema kwamba shida iko pale pale tu. Wanawake wa siku hizi bana ameshakuwa na mambo ya ajabu sana. Sasa Zuchu, kwani lazima uvae nguo uchi? Kwa nini usivae tu nguo za kujistiri na heshima ukaonekana ni mtu, sio kukaa hivyo, wala haipendezi kabisa. Wanasema kwamba Zuchu siku hizi amechachuka kweli kweli, nampenda sana. Wanasema kwamba ni bonge la ngoma hili, ngoma hii kiukweli ni nzuri sana na umeipatia kwenye msimu huu wapenda nao, basi natufaa sisi kwa matumizi safi kabisa. Wanasema kwamba Zuchu na Zari, Zari ni mamake na Zuchu. Eti Zuchu na Zari, Zari ni mamake na Zuchu. Okay, kwamba Zuchu anaweza kumzaa Zari kweli? Hapana, Zuchu anakaribia miaka 30, kwa hiyo ni sidhani kama anaweza kumzaa Zuchu. Unasema kwamba Zari the Boss Lady, nafasi yako imeshachukuliwa na haka hapa katoto kadogo kana nyonga kiuno, kama wewe hujui kunyonga basi utakoma. Anasema kwamba kwani hapo ni wapi? Ni kwa Diamond alipo au ni kwake? Sisi hatujui. Itakuwa ni kwa Diamond au ni kwake, yote yanawezekana. Wanasema kwamba Kazuchu kenyewe na kitovu chake kizuri, lakini tumbo ukija kuzaa utakuwa na tumbo kubwa sana. Ukija kuzaa utakuwa na tumbo kubwa sana. Angalia sasa hivi tumbo lilivyotepeta wakati hauna hata mtoto. Maisha anakula vizuri. Alafu msemo wa Ustaz Juma na Msoma, Zuchu ana mwili mkubwa kama mama yake. Kwa hiyo akija kuacha kufanya mazoezi vitu kama hivyo, lazima kidogo mwili utaonekana ni mkubwa mkubwa. Kwa hiyo Zuchu ana mwili mkubwa kama wa mamake. Sio ajabu ukimwona akiwa akinenepa, ni kawaida kwa sababu pia nyumbani kwao wapo wanene, ni kawaida sana, si kitu cha kushangaa. Kwa sababu kwamba Zuchu mimba iko wapi jamani? Si tumeambiwa wewe ni mjamzito. Mimba tuioni sasa, au umeshainywea maji? Sasa kwamba Zuhura kama Zuhura utaniua, bonge la ngoma sana, nimeipenda. Ninapenda idea. Hii ni special kabisa kwa ajili ya bibi yangu. Ni special kwa ajili ya mpenzi wangu. Sasa kwamba Zuchu ni mmoja tu Tanzania nzima. Zuchu ni mmoja tu Tanzania nzima. Utake mstake, huyu ndo Zuhura wetu, nampenda. Sasa mashallah, nakapenda sana Kazuhura. Siku hizi kameshakuwa ka moto kweli kweli. Ni kazuri, kananifurahisha kenyewe. Ngomake utaniua ni nzuri, tena ni special kwa ajili yetu sisi masingo mama. Tena masingo mama. Masingo mama tena. Wasema kwamba Zuchu umeshaasi kabisa dini siku hizi, hausali sijui hauswali, hauendi msikitini kwa sababu umeamua kujiachia kukaa tumbo wazi na kuonyesha sehemu zako za mwili. Kiukweli mimi naumia sana, ninachukia tabia ambayo unaifanya kwa sasa, wala haupendezi. Kuwa wewe, usilazimishe maisha mengine ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Badilika Zuhura, na kuomba badilika sana. Wasa kwamba Zuchu wewe, Zuchu wangu, Zuchu yupi? Tunakupenda mwanzo mwisho. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe na kila mara kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umetani notification. So kila tutakapopostia unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kila siku kupata taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye na Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi kuletea update zote za mastaa wetu kila siku. Chao.